Nimepitia giza, lakini sasa naona mwanga. Katika safari hii nimejifunza kujiinua. Moyo unalia, lakini naendelea kusimama. Nitatembea mbele na ndoto zangu ni kubwa. Ninashukuru familia kwa imani na upendo, wametia nguvu, wamenipa sababu ya kuendelea, na uhai huu wa matumaini hauwezi kupotea. Mimi ni sauti ya kizazi chetu kilichopitia mengi. Wote tupo pamoja, tukiwa na nguvu ya pamoja.
Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya hadithi yetu pendwa kabisa, Siri ya Ndoa Yangu. Kama bado hujasubscribe, basi tunaomba ufanye hivyo. Pia usisahau kucomment, kushare na kulike. Kwenye sehemu yetu ya pili tuliishia pale ambapo Daniel ameenda hospitali na kupima mfumo wake wa uzazi na kukuta ana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Tuendelee na sehemu yetu ya tatu kwa uzuri kabisa. Sara basi akaendelea kuniambia, mume wangu toka siku ile hakurudi tena nyumbani, wala nikimpigia simu yake haipatikani. Sara anaendelea kusema, mimi najisikia vibaya sana kwa kitendo cha kumsaliti mume wangu. Pia nipo na woga mkubwa sana juu ya hali yangu ya kiakili, yaani nakaribia kuchanganyikiwa kabisa. Hofu yangu kubwa ni kwamba naweza nikampoteza huyo mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia kwa njia ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuelezea. Sara, kama na kumbukumbu vizuri, umeniambia kwamba mume wako kurudi nyumbani toka siku ile alipoondoka kwa ajili ya kwenda kuwaona wazazi wake baada ya kuwapa taarifa kwamba wewe ni mjamzito. Ninachotaka kujua ni nani alikupa taarifa za hospitali za mume wako? Aliyenipa taarifa ni baba mkwe. Baada ya kutoka tu hospitali moja kwa moja alikuja mpaka nyumbani kwetu pale. Sara anaendelea kusema alipokuja pale alianza kuomba msamaha kwa yale ambayo yote walinitendea, kwamba hawakujua kwamba ni mtoto wao ana shida, walifikiri mimi ndio na shida. Sara anatuambia bila iana, akasema nimewasamehe, mbona mimi sina kinyongo na nyie. Kisha Sara anasema akamuuliza Daniel, kwani yeye kaelekea wapi, mbona hujaja naye? Sara anatuambia kwamba baba mkwe akamwambia kwamba baada ya kupata tu majibu pale hospitalini hakuona hata alikopitia, akamtafuta kila mahali lakini hakufanikiwa kabisa kumwona, ndipo akafanya maamuzi ya kuja mpaka pale nyumbani. Sara anaendelea kusema, kwa mawazo niliyo nayo sio tu kumuhusu mume wangu, bali ni kuhusu watu ambao niliwakosea huko nyuma kwa sababu ya mila za ajabu ambazo hata hazina kichwa wala miguu. Najisikia vibaya sana, nahisi naweza kumpoteza mwanangu kwa sababu ya mawazo. Nikamwambia Sara, hongera sana kwa ushujaa mkubwa ulioko nao, wewe ni jasiri sana. Kisha nikaendelea, umefanya vizuri sana kuja hapa kusudi uweze kujinasua kwenye huo mtego wa tatizo la msongo wa mawazo. Basi ipo njia ya kufanya kusudi uweze kuwa huru kutokana na kifungo cha mambo uliyopitia, pia kumnusuru kiumbe ambaye Mungu amekujalia na kumweka ndani ya tumbo lako ili kusudi apate kukua vizuri na akapate kuzaliwa akiwa mwenye afya nzuri ya akili na mwili. Nikamwambia, najua ni ngumu sana kwa mwanadamu kuwa salama mpaka sasa kama akipitia hayo mambo ambayo umepitia wewe. Kwanza unastahili hongera kubwa sana na zawadi nono. Basi nikainuka na kufungua kabati, nikatoa pipi kijiti kubwa na kumkabidhi kama zawadi. Nilifanya hivyo kusudi ajisikie yuko nyumbani na yuko sehemu salama. Basi Sara alifurahi sana, nikaona anatabasamu kwa mara ya kwanza. Nikajua hofu yake na woga wake umeanza kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Basi tukaendelea na maongezi. Nikamwambia Sara, kumbuka kwamba wewe ni binadamu. Kuna mahali unaanguka, kuna mahali unasimama, kuna mahali unatenda mambo mazuri, kuna mahali unatenda mambo mabaya, kwa sababu tu wewe ni binadamu ambaye ni dhaifu. Hivyo unatakiwa ukubali hali yako ya kibinadamu ya kuanguka ili kusudi uweze kusimama. Hivyo muda huu ni muda wa bahati wa wewe kusimama, maanake umeshagundua kwamba umeanguka. Sara akaniambia, mpaka nimekuja hapa maanake mwenyewe nimeshindwa kuyavumilia, nimeshindwa kuyabeba. Naomba unisaidie, uniambie chochote tu ambacho kitaweza kunitoa mimi katika hali ninayopitia sasa. Nikamwambia Sara, wala sio jambo kubwa unatakiwa kufanya, ni kukubali tu hayo ambayo umeyapitia, umeshayapitia na uendelee mbele.
Ila mimi nitakusaidia ili kusudi uweze kukubali. Na kwa sababu leo umeshaanza kunieleza mambo yote ambayo umeyapitia, basi nitapenda kwa siku 4 mfululizo uwe unakuja hapa na kunielezea kama vile hujawahi kumuelezea mtu mwingine, na hii itakufanya uendelee kuzoea mapito yako na kuyachukulia kama ni sehemu ya historia yako ambayo imepita, ili kusudi kusaidie uweze kusonga mbele. Basi tukaagana na Sara pale siku ile. Basi siku 4 mfululizo Sara aliendelea kufika pale na tunapiga stori ile ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ile siku ya mwisho Sara akaniuliza, je, nifanyaje tena? Maana siku ya 4 ndo imeisha hivyo. Nikamwambia Sara, tofauti na mimi lipo kundi lingine kubwa ambalo watu huelezea historia za maisha yao, mambo waliopitia yote mabaya na mazuri, ili kusudi waendelee kuzoea ile hali yao ya kibinadamu, wasijihisi kwamba wao ni wakosefu, ila waone kwamba hiyo ni nafasi ya kubadilika ambayo wameipata. Nikaendelea kumwambia na kushauri na wewe ujiunge na kundi hilo ili kusudi ukapate kuendelea kuizoea hali yako ya kibinadamu. Sara bana, utamshangaa. Yaani aliniuliza tu ni lini na ni wapi, niambie naweza nikaenda hata sasa hivi kwa sababu sipendi hali ninayopitia kwa sasa. Basi nikamwambia Sara, usijali sana, maana mimi nitakupeleka. Kesho jioni wewe njoo tukutane hapa ili kusudi tuongozane pamoja. Kweli kesho yake jioni tulikutana na tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye lile kundi letu. Nikamtambulisha Sara, basi akapokelewa vizuri pale. Basi Sara alianza siku ile ile kuhudhuria kwenye vipindi vya kusikiliza historia na mapito wenzake waliopitia. Basi baada ya wiki moja nikamuuliza, unaweza na wewe kutuambia ilikuwaje mpaka sasa uko mahali hapa? Sara alikataa kabisa. Nikamwambia, kumbuka woga wako ndio utakufanya ushindwe kukubaliana na yale ambayo umepitia. Sara akaniambia, sawa, lakini sio leo, labda kesho. Nikamwambia sawa. Kisha nikamwambia Sara, kitu pekee ambacho unatakiwa kuogopa ni kuogopa kwenyewe, maana huko kutakufanya usifikie malengo yako ambayo unayatazamia. Kuwa jasiri, songa mbele. Basi siku hiyo ilikuwa ni zamu ya mwanaume mmoja. Basi akasogea kwenye stage na kuanza kueleza, akasema anaitwa Daniel. Akaanza kusema mambo ambayo alipitia kwenye maisha yake. Anasema yeye alikuwa anatamani sana kuwa padri, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa. Anasema alirudishwa nyumbani tu baada ya kuhitimu masomo ya falsafa, na alipofika nyumbani alikuta mazingira sio rafiki kwake hata kidogo. Daniel akatuambia kwamba yaani mazingira aliyoyakuta nyumbani ni kama yupo katikati ya uzima na ufu, yaani yuko njia panda, hajui aende kushoto wala aende kulia. Daniel anasema akaamua kutafuta mtaji na akapata fedha na kuwekeza kwenye kilimo. Hapa Daniel anasema ndipo walau maisha yake yakaanza kupata unafuu. Daniel anasema hakufikia hapo kama peke yake, lakini kwa msaada wa kundi kama lililopo mbele yake, ambapo alifanikiwa kukubali kwa yeye sio wa njia ile ya upadi tena, lakini anatakiwa kuchagua maisha mengine ambayo anaweza kuyaishi. Daniel anasema basi akaamua kutafuta mke aoe baada ya kukubali changamoto alizopitia. Ndipo kwa sababu ya falsafa aliyosoma akatengeneza listi ya sifa za mwanamke ambaye anamtaka na kuzunguka nayo sana, lakini hakufanikiwa kupata mwanamke ambaye alikuwa na sifa zote. Daniel anasema nimehangaika sana na nilikuwa nimeshachoka mpaka siku ambayo nilikutana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Sara. Basi lilipotajwa tu jina la Sara, Sara naye alikuwa amekaa, akashtuka na kusimama. Basi wale wasaidizi na wanakikundi wenzake wakaenda na kumwambia, dada kaa, jitahidi uvumilie, maana hata sisi tunapitia mambo haya haya. Ila mimi pale nikawa kama nimegundua kitu kwenye jina na listi ya sifa za mwanamke, maana nakumbuka kama Sara aliwahi kuniambia kitu kama hicho. Nikaenda alipokuwa amekaa Sara na nikamuuliza, mbona ulisimama? Sara akaniambia, yule ndio mume wangu niliokuwa nakuambia. Sasa mimi nitawezaje kukaa hapa? Ndipo nikamuuliza Sara, bado unampenda sio? Na hutaki kumpoteza? Sara akaniambia, ndio nampenda sana na sitaki hata siku moja apotee, maana aliwahi kuniondolea hofu zangu na kufunika aibu yangu kwa kunipatia heshima ya kuitwa mke wake, japo zilikuwa kama mbio za sakafuni. Lakini natumaini siku moja tutaenda kuwa Tena mtu na mume wake kama ilivyokuwa mwanzo. Nikamwambia basi ni vizuri wote kuwepo hapa, maana itakusaidia kupona mapema. Wakati huo Daniel anaendelea kusema, Sara alikubali na kuwa mke wangu, tukafunga ndoa nzuri sana, na nilikuwa na furaha kwa mara ya kwanza toka siku ile nilipotolewa kwenye njia ya upande. Kilichokuwa kinashangaza ni kwamba tulikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Kosa kubwa ambalo nililifanya na nalijutia mpaka sasa ni ile kufikiria kwamba mke wangu ndo alikuwa na tatizo la kutokupata ujauzito. Wazazi wangu walimrushia maneno makali sana, na mimi nikiwa upande wao kumshutumu mke wangu kwamba hana uwezo wa kupata ujauzito. Siku moja nilimfuatilia mke wangu nyuma kwa nyuma aliponiambia kwamba anaenda sala. Daniel anaendelea kutuambia alimwona mke wake anaelekea kwa mganga, na kwa sababu alikuwa anampenda sana na alikuwa anapenda wapate mtoto, basi akaamua kumwacha bila kumwambia chochote. Aliporudi nyumbani, Danieli anatuambia na yeye alikuwa amesharudi, lakini anasema kwamba mke wake alipewa masharti kwamba afanye naye mapenzi siku ile. Danieli anatuambia kwamba hakupinga, maana na yeye alitamani sana wapate mtoto, hivyo wakalala wote siku ile. Na baada ya wiki 2, Danieli anatuambia yaani mwezi mmoja uliopita, akaniambia anahisi mabadiliko, maana Simba wajaingia uwanjani kwa kitambo sasa. Akaenda kupima na amekutwa kwamba ni mjamzito. Danieli anasema akajua tayari nguvu za mganga zimeshafanya kazi yake. Danieli anaendelea kuongea, kwa upande wa Sara ni kilio tu. Nilipomwambia mama yangu, aliniambia tukutane, nikaenda nikawaeleza kila kitu, ila baba akasema hebu twende hospitalini tukapime. Nikaenda nikapima mfumo wa uzazi na kukuta sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Danieli anaendelea kusema, yaani baada ya hapo hata sikuweza kurudi nyumbani, maana mke wangu kwa masengenyo na masimango aliyopata, kumbe tatizo ni mimi, nisingeweza kumtazama usoni. Hapo tena nikiwa nafahamu kwamba mke wangu katoka nje ya ndoa, japo nampenda sana, ila ningeweza kufanya kitu cha ajabu ambacho kingeniletea matatizo. Ndio maana sasa nikakumbuka mahali hapa nilipopata msaada na kurudi tena hapa, na sasa niko hapa naendelea kuwa bora kuliko jana. Wakati Danieli anamalizia, Sara aliondoka nyumbani, ila kesho yake nikamsisitiza kurudi pale, na Sara alirudi, na siku hiyo ilikuwa ni zamu yake kusimama kwenye steji kutueleza yaliyomkuta. Basi alipoingia kwenye steji na kusalimia, naye Daniel akashtuka kuwa ni Sara. Sara alieleza pale kila kitu alichopitia maishani mwake mpaka kwa nini yupo hapo muda huo. Baada ya kumaliza, Daniel alitoka kwa mbio sana na kwenda mpaka kwenye steji kumkumbatia mke wake. Basi nilienda moja kwa moja mpaka kwenye steji na kuwaambia, licha ya kuwa mpo pamoja na mmeshakubaliana na kuchukuliana hali zenu jinsi mlivyo, kuendelea kuja hapa ni muhimu kusudi muweze kuwa imara zaidi na zaidi. Daniel na Sara waliondoka wakaendelea kuja pale mpaka Sara alipojifungua mtoto. Daniel akawa ndio baba yake, licha ya ukweli kwamba ni mtoto wa mganga, maana walishakubali historia zao mbaya na nzuri. Baada ya mwaka mmoja tuliwapa ruhusa waendelee kukaa nyumbani, wasijisumbue tena kuja pale. Katika familia zote ambazo niliwahi kuziona, familia ya Sara na Daniel ndiyo familia yenye furaha sana ambayo nimewahi kuiona hivi karibuni. Pia wazazi wao wana amani na furaha licha ya mambo yote ambayo wamepitia huko nyuma. Basi ndugu zangu, tumefikia tamati ya hadithi yetu pendwa kabisa, Siri ya Ndoa Yangu. Kwa wale ambao bado hamjasubscribe ili kuendelea kutufuatilia kwa hadithi nyingine nzuri zaidi, basi tunaomba mfanye hivyo. Pia msisahau kucomment, kulike na kushare. Asanteni sana na kwaheri. Tukutane tena kwa wakati mwingine na hadithi nyingine nzuri zaidi.
Mashule, chekechea hadi vyuo, kupita sekondari, sasa ni mtu mzima kabisa, ila upo mtaani kama ulivyochekechea. Kukosa ajira, wote wana elimu haina faida, bora kukaa nyumbani na kulima kama fulani. Nipo njia panda, dunia inanegemea mimi. Nimepitia giza, lakini sasa naona mwanga. Katika safari hii Nimejifunza kujiinua, moyo unalia, lakini naendelea kusimama. Nitatembea mbele